Codezinafunguka.
Wapenzi wangu watazamaji wa kipindi changu cha Kodi Zimefunguka, leo hii nimewadia tena na muda kama huu na wasaa kama huu katika kipindi changu cha Kodi Zimefunguka. Mimi ni yule yule wenu, ndugu yenu mwenye jina zuri tamu na linapendeza, Nayungi. Karibuni sana katika kipindi changu. Leo sipotezi muda, moja kwa moja naingia kwenye mada yangu. Swala ni lile lile la kumwangalia Mungu mwenye upendo wa aina gani. Kama huyu anayezungumziwa kwenye Biblia hii, basi huyo Mungu amekosa upendo, amepoteza ile nguvu yote iliyokuwepo ndani yake ambayo wanaizungumzia, ambayo ukiitafuta vizuri na ukaichunguza vizuri imepoteza maana, kwa kuwa Biblia ilichoandika na inacholeta ni vitu viwili tofauti. Kabla sijaanza mbali sana kwenye kipindi changu, nataka niwakumbushe swala moja ambalo lipo katika kitabu hiki. Kitabu hiki cha Mhubiri. Mhubiri sura ya kwanza, nitasoma mpaka mstari wa 11. Nitasoma. Nimeanza sura ya kwanza, anasema yafuatayo ni maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi aliyekuwa mfalme huko Yerusalemu. Bure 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 kabisa, na kuambia mimi Mhubiri, kila kitu ni bure kabisa. Binadamu ufaidi nini kwa jasho lake lote hapa duniani? Kizazi chapita na kingine chaja, lakini dunia yadumu daima. Jua la chomoza na kutua, laharakisha kwenda machweo. Upepo wavuma kusini, wazunguka hadi kaskazini. Wavuma na kuvuma tena, warudi mzunguko wake daima. Mito yote hutiririkia baharini, lakini bahari kamwe haijai. Huko ambako mito hutiririka ndiko huko inakotokea tena. Mambo yote husababishwa na uchovu mkubwa usioelezeka. Jicho halichoki kuona, wala sikio kusikia. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Dunia hakuna jambo jipya. Watu husema tazama jambo jipya, kumbe lilikwisha kuwako zama za kale. Hakuna mtu aliyekumbuka ya zamani, wala atakayekumbuka yatakayotukia baadaye. Jamani, haya sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Mhubiri. Anasema hakuna kipya duniani, wala maisha ni bure bure kabisa. Huyu Mhubiri nisemee kabisa ni Mfalme Sulemani mwenye kitabu hiki cha Mhubiri.
Codezinafunguka.
Mfalme Sulemani ambayo Mungu alimpa hekima kubwa wanavyomzungumzia ndani ya kitabu hiki, lakini pia yeye ndio aliyeonyesha hali ya kiume zaidi, kwa sababu alioa wanawake wengi zaidi kushinda mitume wengine wote. Lakini kwa mtazamo wake ametuandikia hapo kwamba hakuna jipya, kizazi chafika na kingine chatoweka. Hakuna chochote tutakachofaidi hapa duniani, maisha ni bure bure kabisa. Lakini licha ya hayo mhubiri aliyoyazungumza hapa, ametuondoa hofu sisi wanadamu, ila sisi bado namna ya kufikiria kwamba kuna vingine nimesemea katika kitabu hiki wameandika, wamejisahau kama tunawatoa hofu watu, lakini kuna mengine wameandika kwa ajili ya kuwakandamiza wengine. Hapa mhubiri anachokizungumza ndicho kilichokuwa duniani. Hakuna aliyejua namna ya adhabu ya Mungu hapa duniani. Hakuna aliyejua namna ya upendo wa Mungu hapa duniani. Ila watu wamefikiria upendo na wameshindwa kuuchambua upendo na wametuandikia upendo wa Mungu.
Watu wamefikiria namna ya sisi kutuingiza katika hali fulani ambayo mpaka kesho tukiizungumzia hali hiyo, ina maana inaweza isilete tija. Huyu tunayemuita Mungu, shetani anamuomba huyu huyu, mwanadamu anamuomba huyu huyu. Tukiangalia kwenye vitendo vya watu, utamkuta jambazi anamuomba huyo huyo, tapeli anamuomba huyo huyo, mwema anamuomba huyo huyo, na kila mtu anampa majibu yake. Hebu tujiulize, namna gani ya sisi wanadamu tumewekewa mtego ambao hatuujui na tunazidi kuzama katika mtego huo, kwa sababu hii Biblia imeandikwa na wanadamu katika fikra zao, sio katika fikra ya kimungu. Tukizungumzia fikra ya aliyeumba ulimwengu, sidhani kama kuna mtu anajua. Ndio maana napenda kutamka aliyeumba ulimwengu, manake jina Mungu ni jina moja tata sana ambalo kila mtu analitumia na linamgea majibu. Sasa sidhani kama lina faida kwangu mimi au lina faida kwa mtu yoyote, kwa sababu lingekuwa jina Mungu linatumiwa kwa mtu mmoja na wa kuleta neema, wa kuleta baraka, wa kuzungumzia kwamba mtu yoyote mwenye mabaya akiniomba na muadhibu na mchapa hapo hapo, hatapata hayo majibu, ningesemea kweli ingekuwa ngumu sana kwangu mimi kutokuliamini jina Mungu. Lakini mimi niwaambieni kitu kimoja. Katika jamii yetu ambayo inatuzunguka kuna vitu vingi sana vimetushikilia sisi. Endapo hii Biblia tusipoitazama, itafikia siku itatuangamiza na itafikia siku itatutesa. Kwa sababu gani? Imetuzungumzia mwanaye mpendwa.
Codezinafunguka.
Hivi kwa mtazamo, kwa mzazi yoyote, nituzungumzie tu kwa mfano wa mzazi yoyote, mwanao mpendwa anapigwa fimbo, anaadhibiwa kwa sababu ya wewe kitu chako kitimie, utakubali? Mwanao mpendwa anateseka kwa sababu ya jambo lako wewe litimie, utakubali? Na mtu anayesababisha hilo jambo unamfahamu kabisa kwamba fulani ndio anasababisha hii hali. Kwa nini usimwadhibu yule ambaye anasababisha ile hali? Unamwadhibu mwanao kwa sababu eti ya kusema umewapenda wengine, unaanza kumwadhibu mwanao. Kwa hiyo tukija kuzungumzia habari ya kafara, ina maana Mungu alimtoa kafara mwanaye kwa sababu yetu sisi. Manake Ibrahimu alimwambia akamtoe sadaka mwanaye. Ni kafara ile, sio sadaka. Sadaka ni kitu, ni sawa tu na kafara. Hakuna utofauti kati ya sadaka na kafara. Kwamba kila mtu anaenda kutoa matoleo ya kitu chake takatifu. Kwa hiyo kama Mungu alianza kumtoa Kristo kafara, basi naamini na wanadamu wengine watafikia stage hiyo, kwa sababu kwa ajili ya msamaha wa dhambi yuko tayari kumtoa mwanaye mpendwa kama Mungu mwenyewe alivyoonyesha. Kwa hiyo sisi kwa hali kubwa sana tunavyoitazama hii Biblia ilivyoandikwa kiundani, unajua inanitesa na inaniumiza sana. Kwa sababu gani? Mungu huyu anayezungumzia kwenye kitabu hiki, tunayemzungumzia kwenye kitabu hiki, najaribu kumfikiria huyu Mungu ni wa aina gani? Kama kweli ambaye aliumba hivi vitu vyote kwa furaha yake, kwa upendo wake na amani yake, huyu wa kwenye kitabu hiki sio yeye. Wa kwenye kitabu hiki tumedanganywa. Wa kwenye kitabu hiki kuna watu wamemwandika kwa ajili ya maslahi yao. Wa kwenye kitabu hiki kuna watu wanapata faida juu ya kitabu hiki. Hebu tutazame jinsi walivyoandika andika kwa undani zaidi, kwa mpangilio zaidi, kwamba Nakubali kumtoa mwanangu kwa ajili ya huyu muovu mmoja. Nimeshindwa kupigana naye, nimeshindwa kumwadhibu huyu muovu, mpaka naamua namtoa mwanangu mpendwa kwa sababu ya huyu muovu. Hebu tutazame katika fikra, yani tutazamie katika fikra, we mwanao ambaye unampenda, kuna mtu muovu anataka kusababisha maovu, unaenda kumtoa mwanao kwa ajili ya yule muovu, wakati muovu yupo huyu mmoja. Umeangamiza kizazi cha Nuhu kwa ajili ya huyo huyo, Sodoma na Gomora kwa ajili ya huyo huyo, kumgeuza Lutu, mke wa Lutu jiwe la chumvi kwa ajili ya huyo huyo. Lutu akaja akatembea mpaka baadaye kuhama kule kukasababisha atembee na watoto wake wawili kwa ajili ya huyo huyo. Matendo ya hao wote ya huyo yote, sisi sasa hivi tunatabika, tunayatafuta yaliyo mema kwa ajili ya huyo huyo. Sasa sababu ya kumtoa mwanao mpendwa ili wengine tupate kukombolewa, na ukombozi wenyewe haujafanyika mpaka leo, ina maana watu wengine bado tupo katika hali ile ile ya adhabu. Ina maana ukombozi haujafanyika kwa ajili ya huyo huyo. Hebu tujaribu kutazama kwanza. Ngoja nisome katika kitabu hiki hapa cha Ufunuo namna ya walivyozungumza.
Codezinafunguka.
Hii tunasoma Ufunuo sura ya 20 kuanzia mstari wa 7 nitamaliza mpaka wa 10. Unasema hivi: wakati miaka 1000 itakapotimia, shetani atafunguliwa kutoka gerezani mwake. Basi atatoka nje, ataanza kuyapotosha mataifa yote yaliyotawanyika kila mahali duniani, yaani Gogu na Magogu. Shetani atawakusanya pamoja kwa ajili ya vitu, nao watakuwa wengi kama mchanga wa pwani. Walipita katika nchi yote, wakazunguka kambi ya watakatifu na miji na mji wa Mungu aupendao. Lakini moto ulishuka kutoka mbinguni ukawaangamiza, na Ibilisi aliyekuwa anawapotosha akatupwa ndani ya ziwa linalowaka madini ya kiberiti, waliomo yule mnyama wa yule nabii wa uongo, na watateswa mchana na usiku milele na milele. Sasa hebu tupatazame hapa. Ameweza kumfunga shetani. Huyo huyo amemfungulia shetani. Hebu tutazame vizuri hapo. Namna ya kumfunga na kumfungulia ni maamuzi yako wewe, kwamba ninapomfungulia amejirekebisha au hajajirekebisha. Lakini kinachosemekana hapa kwamba atakapomfungulia tu ataenda kukusanya wengine ili wote wakaingia katika ziwa la moto. Hii jamani, hebu tumtazame huyu Mungu anayezungumziwa kwenye kitabu hiki vizuri. Shetani kumbe ana uwezo wa kumfunga na ana uwezo wa kumfungulia. Sasa kipi kinachomfanya asimfunge tu milele yote ili wengine tuishi kwa raha, tuishi kwa amani?
Codezinafunguka.
Usimjaribu mwanao kumpa mkate kipindi ana njaa, atakula ule mkate. Utasema amekosea kipindi umemjaribu kipindi ana njaa. Jamani, kama kweli tunamzungumzia Mungu, labda mimi tuzungumzie hali ya aliyeumba ulimwengu. Kama kweli tunataka tumzungumzie aliyeumba ulimwengu, hiki kitabu tungekiweka kwanza pembeni. Tungekuwa tunajitafakari namna ya sisi tulivyokuwa katika hali ya kibinadamu. Labda leo niwakumbushe watu katika kitu kimoja.
Mimi ningeona bora zaidi kama tungeanza kumheshimu mama kwa undani zaidi. Hali anayoifanya mama nadhani ndio hali halisi ya sisi wote wanadamu, kwa sababu utakapokaa tumboni kwa mama, namna utakapoanza kujengeka, anajua mama, na anajua mama ndo anayekugawia nafasi ya kuishi katika tumbo lake, kwa sababu nyama amezitengeneza mama katika nyama zake, mfupa ameutengeneza mama katika mifupa yake, nywele amezitengeneza mama katika nywele zake. Yaani alivyo mama ndivyo alivyonitengeneza mimi katika tumbo lake. Kwa hiyo kiuhalisia mkubwa tuliokuwa nao wanadamu, tujiangalie vizuri. Kama heshima ambayo inayostahili kuheshimiwa, basi angestahili kuheshimiwa sana mama, kwa sababu aliyeumba hivi vitu hajawahi kuonekana na hatujui namna ya uumbaji wake. Basi anayestahili heshima nahisi kwa hali zaidi ni mama, kwa mimi, kwa mtazamo wangu, kwa sababu anachokifanya ndani ya tumbo lake anakijua yeye, ndio mimi nikatokea,
Codezinafunguka.
kwa sababu kila nilichokifanyiwa ni asili ya mama. Damu ni asili ya mama. Kila kitu ndani ya mwili wangu mimi ni asili ya mama, kwa sababu yeye ndiyo anayeniweka mimi ndani ya miezi 9 na kuwa na kuwa na kuwa, naanza siku, wiki, wiki 2, wiki 3, miezi, mpaka nafikisha miezi 9 ndani ya tumbo la mamangu. Kisha natolewa ndani ya tumbo la mama na kuonyeshwa katika ulimwengu. Hivi kipi kitakachonisababisha mimi ni waamini zaidi hawa watu walioniandikia uongo ambao haukutimia ndani ya kitabu hiki, kwamba huyu mtu ana uwezo wa kumfunga shetani, na huyo mtu ana uwezo wa kumfungulia shetani, na sisi bado tunatengeneza kwamba Mungu ina maana kwa staili hii amempenda zaidi shetani. Sisi hajatupenda. Sisi tuna shida na Mwenyezi Mungu huyu ambaye ameandikwa kwenye kitabu hiki, kwa sababu upendo zaidi amempenda shetani, kwa sababu sisi wote tunatamani kuangamizwa kwa sababu ya huyu muovu mmoja. Ameanza Adamu na Hawa wamefukuzwa bustani ya Edeni kwa sababu ya muovu mmoja. Kizazi cha Nuhu kikaangamizwa kwa sababu ya muovu mmoja. Tukafika Sodoma na Gomora kwa sababu ya muovu mmoja. Sijui, yani vitu vingi vimefanyika kwa ajili ya huyu mmoja. Sisi hatujapendwa, ila tunalazimisha upendo kwa Mungu kwamba ametupenda, amemtoa na mwanae mpendwa. Amemtoa kwa sababu yake yeye, sio kwa sababu yetu sisi. Kama alimtoa kwa sababu yetu sisi, ina maana sisi tungestahili msamaha, ina maana tusingekuwa pamoja na huyu muovu kwa mpaka sasa. Ina maana tungekuwa na mwanae mpendwa.
Codezinafunguka.
Haya, historia yenyewe bado inatuonyesha baada ya shetani kukosea mbinguni, alitupwa duniani akaishi na sisi tena. Na sisi tumeambiwa nendeni duniani mkavitawale vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na kisha shetani alipokosea amenitupia pamoja na huyu muovu. Sasa nina upendo gani hapo? Pana upendo gani kwamba alichokifanya yeye ameniwekea muovu? Alipokosea shetani amenitupia, amemtupia duniani. Kwa hiyo inawezekana, sijajua kati ya mwanadamu na shetani alitangulia nani duniani. Maanake shetani ndio anasemea malaika wa kwanza, na yeye ndo alikosea, na yeye ndo aliyotupwa duniani. Sasa ndipo tunapofika kujiuliza, kipindi Adamu na Hawa wanakosea, huyo mwovu alikuwepo au hakuwepo? Na kama alikuwepo, Mungu alishindwa kumchukulia hatua huyo mwovu, ila akawachukulia hatua Adamu na Hawa. Jamani, tukiangalie vizuri hiki kitabu kwa undani zaidi. Mimi napenda ndugu zangu Tuishi katika kufahamu yaliyofichika katika hivi vitabu, kwa sababu ufahamu wetu mwingi tunaupoteza kwa ajili ya kufata vitu ambavyo inawezekana vikatutesa. Ndio maana wenye hali nzuri yoyote ukienda kumgusa Bill Gates, habari ya Mungu haitaki kuisikia. Ukienda kuwagusa watu wenye hali nzuri ya kimaisha, habari ya Mungu ni ya kupita. Hii habari ya Biblia hii ni ya kupita. Mtu akishakuwa na pesa ndio anaingia kwenye habari hii ya kuwadanganya watu, wazidi kuwa wapofu na wazidi kuendelea kukaa katika upofu wao. Jamani, mimi nawakaribisha sana katika kipindi changu cha Kodi Zimefunguka. Mimi wenu Nayuni. Kwa leo naomba tuishie hapa. Tutazidi kuendelea zaidi ili mzidi kuyajua mengi zaidi. Karibuni sana.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.